Hello, hello everyone. I'm Dixon. Hapa tuko kwa shop yangu located at Tom Mboya Street, inajiita Sonya Collections Family Trade Center pale third floor, shop 81. Tuna deal na lady staff na men staff. Unaweza ingia pale na uone. Today the most important thing ambayo tunataka tuangalie ni kuhusu record keeping ya zile vitu unauza. It's so much important ujue wakati unauza, unauza nini, kuna mapato, kuna loss ambayo unapata. So for you to know all this, lazima kuwe na records fulani ambayo umeweka vitu zako. Niliona ni vizuri sana kuwe na mahali unaweza kuangalia how your shop is doing. Hata kama unauza online, still it's very much important kuwe na records mahali. So the first and foremost thing ambayo ni muhimu, you need to do a stock take. Uangalie vitu zote ambazo uko nazo, uziandike chini vizuri. Mauzo ya kila siku unazitengenezea, kama ni unaandika kama ni product by price yake, selling price yake, ile profit imepatikana, na kama kuna expense unaandika pale. Now I found it very easy kutrace vitu ambazo ziko kwa duka, na pia hata kama nimeachia mtu duka, I could still tell stock iko ngapi na zile vitu ambazo zimeuzwa ziko ngapi, so I could trace. Na nikaona pia sometimes hii kitabu inaweza potea because nilikuwa natumia hii kitabu, na ikipotea nitakuwa nime lose trace ya hii biashara. So nikaamua nitengeneze Excel sheet pale kwa laptop yangu, ambao sasa every jioni nikishamaliza na feed whatever in that book, na feed pale kwa Excel sheet vizuri, hasa kwangu, na I would advise anybody pia aweze kuitumia. Na pia umuhimu wake niliona it's so easy kuenter hizo vitu, unlike kitabu sometimes might take you time ukiandika sana. So nilipata Excel pia ni kuenter hizo vitu ni rahisi and it's so much safe, manake nimekwambia access unaweza iweka kila mahali, both your phone and your laptop. Naweza iaccess rahisi kwa simu yangu anywhere anytime. Naweza kuwa mtu ananiuliza kama niko na product fulani na naweza iangalia place yote kwa simu yangu nijue. So this one has really helped me to trace profits na losses, na pia kuangalia ni product gani unaweza discontinue kama haifanyi poa na ni gani unaweza ongeza kama inafanya poa. But another thing which is so much important, you may lose your book. So ukipoteza ile kitabu, at least uko na soft copy, na soft copy inaweza kukusaidia kuangalia na kuendelea na biashara yako. Another thing which is so much important katika hii Excel ni kuwa sometimes you can get an opportunity ya kuaccess loan. Mtu anaweza kukuambia maybe anataka kuona how your business is doing, and the only thing you might be needed to do ni kutuma records zako vile zinafanya, na from that anaweza access aone the way your business is doing, na anaweza kuwa convinced akupatie loan. So I would like to thank you so much. There's more to learn about online marketing na online doing business online, ambapo Mesh is providing that platform. Kama unataka kujua mob, unaweza ingia pale. We continue to interact. Yeah, you can find me there na jina Dixon. Kama kuna swali ambayo hujapata clear, tunaweza fafanua at least upate kujua, ili uweze kuendelea kufanya biashara online ama uanze kufanya biashara online.